ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika hutuba yetu ya leo tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na manhaj ya salaf na kwa nini tunasema ya kwamba Ansaru Sunna al-Muhammadiyya sio masalafi wala sio ahli sunnah wal jamaa. Ndiyo hutuba yetu ya siku ya leo insha Allah biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Tambueni ya kwamba ndugu zangu Waislamu, fa inna min a'zamil balaya allati ibtuliyat biha al-umma fi hadha zaman. Tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya mabalaa yaliyokuwa makubwa ambayo wamepewa mitihani kwa haya mabalaa umma wa zama zetu hizi. Katika umma huu wa zama hizi, tambueni ya kwamba ni dhuhurul ahzabi wat-tawaif allati tantasibu ila sunna, ni kwamba umma huu umepewa mtihani, umejaribiwa kwa kudhihiri kwa makundi, kwa kudhihiri kwa mahizbi, kwa kudhihiri kwa makundi na matawaifi ambayo yanajinasibisha katika sunna. Wa hiya minha, na nayo miongoni mwa hayo makundi baraun, yako mbali na sunna, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka jamaati Ansar Sunna, kama jamaati ya Ansar Sunna ambayo Tanzania imepakaa sana, hasa katika mkoa wetu wa Kagera. Kundi hili linajinasibisha na sunna, linajinasibisha na manhaj ya salaf, wakati hali ya kuwa mwanzo walikuwa wakikataa manhaj ya salaf, lakini baadaye baada ya kusoma hali ya upepo ya kuonekana kwamba manhaj ya salaf ndiyo manhaj ya haki, ndiyo manhaj ambayo ina dalili, imesimama katika misingi iliyokuwa ya sawa, misingi ya ahli sunnati wal jamaa, basi wakaonekana wakiwa wanasema ya kwamba hawa ni salafia jadida, sisi ndiyo masalafi. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba kundi hili la Ansaru Sunna Ni kundi ambalo liko mbali kabisa na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, liko mbali kabisa na manhaji ya Ansar, manhaji ya ahli sunnati wal jamaa na makundi mengine ambayo yanajinasibisha na ahli sunnati wal jamaa, hali ya kuwa misingi yao iko kinyume na ahli sunnati wal jamaa. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba nidhamu ambazo zinapatikana katika taasisi ya Ansar Sunna sio nidhamu za salaf, sio nidhamu ambazo wanazo manhaji ya salaf. Hii Ansar Sunna tukhalifu manhaj ya salaf salih, inahalifu manhaj ya salaf salih. Fasunna, basi tambueni sunna hiya ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu. Sunna ni yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wasalafiyya, na salafia hiya alfahamu sahihu lilislam kama fahimahu as-salaf. Salafia nayo ni ufahamu uliokuwa sahihi katika dini ya Uislamu, ufahamu uliokuwa sahihi katika dini ya Uislamu kama walivyofahamu salaf wema waliotangulia as-sahaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wa man yushaqiqi rasula, na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kinyume na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, tutawaelekeza kule kule walikoelekea, wanuslihi jahannama, na tutawaingiza katika moto wa jahannam, wa sa'at masira, na mafikio yao mabaya mno, ubaya ulioje wa mafikio yao, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule atakayeasi manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya waumini katika zama zile walikuwa ni sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo atakayeenda kinyume na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba as-salaf, basi atambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekemea makemeo yaliyokuwa makali, akasema ya kwamba nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea, wanuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa moto wa jahannam, wa saat masira, na mafikio yake yatakuwa ni mabaya mno, ubaya ulioje wa mafikio yao hawa watu ambao wameacha njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, wakashikamana nayo. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tushikamane na manhaji ya salaf, tushikamane na manhaji ya ahli sunnah wa jamaa, manhaji waliokuwa nayo as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, na wakashikamana nayo wale waliowafuatia masahaba kwa wema, ndiyo haki yetu sisi kushikamana nayo. Ama jamaati ya Ansar Sunna imehalifu manhaji hii, imehalifu njia hii aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kuhusiana na wale ambao watashikamana na manhaji hii. Ni namna gani Allah subhanahu wa ta'ala, ni kitu gani alichoahidi Allah subhanahu wa ta'ala? Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema was-sabiquna al-awwalun, na salaf wa mwanzo, as-sabiqun na salaf wa mwanzo, wale waliotangulia katika salaf wa mwanzo, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina wale salaf waliohama kutoka katika mji wa Makka wakaelekea mji wa Madina, na wale watu wa Madina waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakanusuru muhajirin, walladhina tabauhum biihsan, na wale salafi waliowafuatia wao hawa salafi wa mwanzo waliohama kutoka mji wa Makka kuelekea mji wa Madina, na hawa wakawanusuru. Basi na walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wao. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia kutokamana na yale walioshikamana nayo, njia walioishika, kwamba hawameshika njia ya wale waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameshika njia ambayo Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, akawafundisha, akawapa. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hii ndiyo njia yangu, basi fuateni njia yangu. Basi nao hawa wakaishika hiyo njia, wakashikamana nayo, wakaifuata hiyo njia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao wakamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wakaridhia kunako yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaridhia yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakashikamana nayo, na wakaridhia kunako yale atakayowalipa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kutokamana na yale waliokuwa wameshikamana nayo. Radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi wao pepo ambayo inapita tahtaha al-anhar, chini yake mito, khalidina fiha, wataishi humo milele ndani ya janna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi hawa salafu saleh, hawa ambao wameshikamana na njia ya salafu, watakao humo milele abadan. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa, kushikamana na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na manhaji waliokuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno ya enyi wale wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi wale wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasataftariqu ummati ala 73 firqa, umma wangu utakuja kugawanyika makundi 73. Makundi 73. Umma na umma umegawanyika sehemu mbili, kuna ummatu dawa na ummatu alhijaba. Ummatu dawa ni ule unaohitajia kulinganiwa, watu walinganiwe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada hawajasilimu wakaingia katika Uislamu. Ama ummatul hijaba ni umma ambao tayari umeshaikubali dawa, wakasema kwamba sisi ni Waislamu, lakini wakawa na hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hawa watagawanyika makundi 73. Kulluha fi nar, makundi haya yote yataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja tu. Qalu, basi wakasema masahaba, man hiya ya Rasulullah, ni kundi gani hilo ewe mtume wa Allah litakalookoka hilo likaachana na haya ambayo wakahalifu wakatofautiana, kundi lenyewe tu likabaki katika njia iliyokuwa ya sawa, ni kundi gani ewe mtume wa Allah? Qala sallallahu alaihi wasallama, mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile litakalokuwa limeshikamana na yale niliyokuwa nayo leo mimi na masahaba zangu, lile litakalokuwa katika manhaji yangu niliyokuwa nayo mimi, manhaji ambayo ninapita, manhaji ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zangu, kwa ufahamu wa masahaba zangu. Hawa ndio watakaokoka kutokamana na mtihani huu utakaokuja kutokea, watu wakawa wamefarikiana, wametofautiana, wamekuwa makundi makundi, na kila kundi linadai ya kwamba lipo katika haki. Kwa hiyo kundi litakalookoka ni lile litakalokuwa limeshikamana na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba zake, na akida aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akida ya masahaba zake, na ibada alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibada za wale masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi walioshikamana nao. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, qala Sheikh Ibn Uthaymeen, akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah rahmatan wasi'a, alhizbiyya hizbiyatu tufarriqu baina almuslimin walwajibu alaina an nakuna ummatan wahida ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hizbia, Ibn Uthaymeen akasema ya kwamba hizbia inafarakanisha baina ya Waislamu, inawafanya Waislamu watoke katika njia, waiache njia iliyokuwa ya haki, waiache njia aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, njia walioshikamana nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wanawatoa katika njia ya sawa. Basi lililokuwa la wajibu kwetu sisi, waliwajibu alaina, jambo lililokuwa la wajibu juu yetu sisi, annakuna ummatan wahida, tuwe katika umma mmoja, tushikamane na kila alichokuwa nacho, ummatan wahida ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juu ya yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndilo lilokuwa la wajibu kwetu sisi, kushikamana na yale ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mada yetu inazungumzia ya kwamba manhaj salaf ndiyo manhaj ya haki, ama ansaru sunna ni Kundi ambalo limehalifu manhaji ya ahli sunnah wal jamaa salafiyin, ni kundi ambalo limetoka katika njia, ni kundi ambalo limeacha sunna, ni watu wa bid'a. Fa kaifa naqulu an ansari sunna? Ni vipi sasa sisi tunasema kuhusiana na ansari sunna, wale ambao wanasema annahum min ahli sunna, ya kwamba wao ni katika ahli sunna, wa hum yuwaluna ahli al-ahwa, na hali ya kuwa wao wa ansari sunna wanafanya mapenzi, wanawapenda watu wa matamanio, wanawapenda watu wa bid'a, wanashirikiana na watu wa bid'a, wayaskutuna anil bid'a, na wananyamazia kuhusiana na bid'a, na wanasema ya kwamba ukianza kuzungumzia bid'a unahalifu, unafarakanisha, unafanyaje, kwamba hawa ni watu wa tabdii, hawa watu ni watu wa kubidiisha. Wanasema maneno kama haya, kama yanavyoenea katika makundi mbalimbali, kama yanavyoenea kwa viongozi wao katika wilaya hii ya Muleba na wilaya nyinginezo, hata katika nchi yetu ya Tanzania, akiwa kiongozi wao mkubwa ni Salim Barahiyan, akiwa anazungumza maneno kama haya kwamba kundi la asalafia mpaka kawapa jina kwamba salafia jadida, hawa majadida miongoni mwa alama zao ni kuwabidiisha watu. Kwa hiyo wao wakaona ya kwamba kuwaacha watu wa bid'a wakaendelea na bid'a zao, watu pasina kufahamu kwamba hawa ni watu wa bid'a, waache hivyo hivyo, wakaona huo ndio msingi wao. Basi itakuwaje kwako wewe umefahamu ya kwamba Ansaru Sunna wanawanyamazia watu wa bid'a, wanawaacha watu wa bid'a, na ukisema kwamba ya kwamba huyu ni mtu wa bid'a, wanakuona kwamba wewe umefanya ghuluu, unabidiisha, unafanyaje, kama yanavyosemwa baadhi ya maduati ambao wanapatikana katika wilaya hii ya Muleba, wakawa wanazungumza ya kwamba hawa salafiyin wanakuwa ni watu wa kuwabidiisha watu, wanafanya ghuluu katika kubidiisha, kwa maana ya kwamba wameuacha msingi ambao ni arraddu ala al-mukhalif min ahli sunnati wal jamaa, min usuli ahli sunnati wal jamaa, ya kwamba msingi wa kuwaradi watu ambao wamekhalifu misingi ya ahli sunnati wal jamaa, misingi ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika msingi uliokuwa sahihi wa asalafiyin, ni katika msingi ambao unaweza kuilinda dini yetu ya Uislamu. Fakaifa نقول عن أنصار السنة أنهم من أهل السنة وهم يوالون أهل الأهواء ويسكتون عن البدع ويعادون أهل السنة. Na hali ya kuwa wao Ansar Sunna wanawafanyia uadui watu wa sunna, wanawafanyia uadui watu wa sunna. Sasa itakuwaje kwako wewe useme kwamba hawa Ansar Sunna ni watu wa sunna, hali ya kuwa wanawafanyia uadui ahli sunnati wa jamaa alhaqiqiyin, watu wa sunna ambao wamehakiki, wamekaa katika njia iliyokuwa ya sawa, wanawafanyia uadui. Wallahu ta'ala yaqulu, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mkakisadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni ni wenye kusimamia kwa ajili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni mashahidi kwa uadilifu, kwa uadilifu wenu wale wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawla hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mazidan, amma ba'd. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna min a'zami ma yajibu ala almuslim an ya'rifa alhaqqa wa yalzamahu wa ya'rifa albatila wa yatajannabahu. Hakika ya jambo kubwa lililokuwa la wajibu juu ya kila Muislamu ni kwamba aifahamu haki na alazimiane na hiyo haki, aifahamu haki na alazimiane na haki. Wa ya'rifa al-batila wa yatajannabahu, na afahamu batil na ajiepushe na batil, afahamu ya kwamba hii ndio haki, hashikamane na haki, halazimiane na haki, na afahamu ya kwamba hii ni batili, hawa ni watu wa batil, ajiepushe na watu wa batil na ajiepushe na batil. Hii ni jambo lililokuwa la wajibu kwa kila aliyekuwa Muislamu, afahamu haki, haifahamu njia iliyokuwa ya sawa, njia ambayo itaweza kumfikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni salama, ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakad dhaharati fi zamanina jamaati wa tanzimat tadai as-sunnah, Walintimaa ilaiha, hakika yamedhihiri katika zama zetu hizi makundi na nidhamu mbalimbali ambazo zinadai ya kwamba wao ni watu wa sunna na zikawa zinajinasibisha katika hiyo sunna. Wa minha, na miongoni mwa jamaa mwa makundi ambayo yanajinasibisha na yakawa yanadai kwamba yamo katika sunna ni jamaat Ansar Sunna, ni jamaa ya Ansar Sunna. Wa hiya fil haqiqa, na nayo hakika katika haki hali ya usawa, laysat min ahli sunnati wal jamaa. Wao au Ansar Sunna si katika ahli sunnati wal jamaa. Qala Sheikh Muqbil radiyallahu, qala Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala anhu fi Tuhfat al-Mudib, katika kitabu chake Tuhfat al-Mudib safha ukurasa nambari 229, Sheikh anasema amma jamaat Ansar Sunna, ama kundi la Ansar Sunna, faqad asbahu jamaat Ansarul Mal, hakika wamekuwa sasa hivi ni watu wa kunusuru mali. Hawa wananusuru mali tu. Hebu angalieni mfano, wakiingia katika makongamano yao, athari ambayo wanasema kwamba sasa hivi ni wakati wa athari, ni athari gani? Je, ni athari ya elimu au ni athari ya kukusanya mali? Kwa wingi wao wanakuwa ni wenye kukusanya mali. Hebu angalieni kongamano walilokuwa nalo katika mji wa Mwanza, kitu kikubwa ambacho wamekizingatia sana ni kukusanya mali. Mpaka mmoja wao akasema mimi natoa milioni fulani, mimi natoa bilioni fulani. Ikafika hatua ya kwamba wao kitu ambacho kinawakusanya ni kukusanya pesa. Mpaka mdiru wao akawa anazungumza ya kwamba inampasa kila shehe au anafahamu kompyuta au anafahamu miradi au anafahamu mambo gani, mambo kama hayo. Hii ni aibu sana kwa mtu ambaye anajinasibisha na sunna. Badala ya kukaa na kuhamasisha watu wakawa ya kwamba wakae chini wasome dini yao, anawahamasisha wasome kujua kompyuta na kujua Kiingereza na kujua mambo mengine, hali ya kuwa watu bado ni majahili katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajui misingi ya dini, hajui misingi ya sunna, unamhamasisha aende akafahamu kompyuta na Kiingereza. Nini wewe? Nini wewe? Wahamasishe katika kufahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jamaat Ansari Sunna, Sheikh Muqbil rahimahullah, Allah mrehemu, akasema kwamba hawa si Ansari Sunna tena, hawainusuru sunna, bali faqad asbahu jamaat Ansarul mali. Hawa hakika tayari wameshakuwa ni wenye kuinusuru mali, sio Ansaru Sunna bali ni Ansarul mali. Ansaru Sunna jina lao ni Ansarul mali. Wakala aidan, na akasema Sheikh pia katika ukurasa wa 233 Tuhfatul Mudid akasema hinama tuliba ayansaha shabab Sudan, wakati alipokuwa anawapa nasaha, walipomtaka nasaha wa vijana kutoka Sudan kuhusiana na jamaa ya Ansaru Sunna, qala, akasema ansauhum an yatlubu al-ilma, na wahusieni na wanasihini kuitafuta elimu, wa an yabtaidu an jamaati Ansaru Sunna, na kujiweka mbali na kundi hili la Ansaru Sunna, faqad asbahu duat bid'a, hakika wa Ansaru Sunna sasa hivi wameshakuwa maduati wake, wale walinganizi wake ni watu wa bid'a. Kwa hiyo jitengeni mbali na watu wa bid'a, jitengeni mbali na kundi la Ansaru Sunna. Msikubali kuwapa masikio, msikubali kuwapa masikio kundi hili la Ansaru Sunna. Hakika kumsogezea sikio lako atakufanya akuweke, utamsogezea pia na moyo wako, itakufanya wewe uwe ni mwenye kumpenda huyu mtu wa bid'a, mtu ambaye ni hizbi. Kwa hiyo enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiepushe na makundi haya ambayo yamepinda, yamepotoka, yakaiacha njia iliyoko ya sawa, njia ya ahli sunnah wal jamaa. Waqala Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Al-Imam Malik anasema kila ambacho hakikuwa dini katika zama hizo, zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakiwezi kikawa dini katika zama hizi. Wewe ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tushikamane na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na manhaji ya masahaba, na si nyingineyo, ni manhaji ya ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunnati wal jamaa, sio ansaru sunna, ansaru sunna, ahli sunnati wal jamaa as-salafiyin. Ansaru sunna ni jina lake ukiliangalia kwa maana yake ni jina lililokuwa zuri, lakini watu wake na mienendo yake na nidhamu zao ni nidhamu za watu wa bid'a. Kwa hiyo sisi hatuzingatii jina, bali tunazingatia kile mlichoshikamana nacho ni kitu gani. Shikamana na njia ya salaf, shikamana na njia ya ahli sunnati wa jamaa.
Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba yule atakayetafuta akatafuta njia isiyokuwa ya Uislamu, Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakashikamana nao as-salaf, wema waliotangulia maswahaba, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata, hatokubaliwa juu ya Uislamu wake, hatokubaliwa kunako matendo yake, na huko akhera atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara, tena hasara iliyokuwa kubwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa fitnatil mahya wa mamat wa min al fitnatil masih dajjal. Allahumma arna الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.